Shakila, mambo vipi? Sawa. Naomba unipe dakika chache tu niweze kuzungumza na wewe. Shakila, hivi ni kwa nini umeamua kuvunja ahadi zetu zote ukaamua kuolewa na mwanaume mwingine aliyekuwa unajua una kiumbe changu tumboni mwako? Shakila, kwa nini umeamua kunitenda hivi ndugu yangu? Kosa langu kubwa mimi ni nini? Au ni hali yangu ya umaskini ndio imesababisha yote haya?
Hivyo ukoje? Mbona upo kama mzimu? Yaani nilipo mimi na wewe upo.
Shakila, najisikia tu yani najisikia kukufuatilia kwa sababu ya damu yangu Shakila. Nahitaji kujua kwa nini umeamua kunitenda hivi? Tambua Shakila, naumia sana roho yangu Shakila kwa ajili yako. Na kibaya zaidi kinachoniumiza kuhusu kiumbe ambacho uko nacho tumboni mwako.
Sasa sikia nikwambie. Haya ni maamuzi yangu. Nimefanya maamuzi haya nikiwa na akili timamu. Na kuhusu ujauzito sahau. Yaani fanya kama hakijatokea kitu kati yangu mimi na wewe.
Shakila, lakini umeamua kunifanyia hivi. Umeamua kunitenda hivi mimi. Taweka wapi sura yangu mimi hapa kijijini?
Hivyo kiziwi? Hausikii vizuri eh? Nimekwambia sahau kuhusu ujauzito.
Shakila.
Nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi. Labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi.
Hivi mbona ndo tena bila maji?
Nimeshindwa kuchota maji, nilikuwa najisikia vibaya.
Sema mimi nishakukataza mke wangu. Yaani hali yako sio kwenda kisimani. Tangu unaondoka nishakwambia usiondoke. Hali yako sio nzuri ukaona lazimisha. Umeona sasa?
Tumbo tu lilikuwa linaniuma.
Wewe kwa hali yako uliokuwa nayo sasa hivi, haitaki kulazimisha vitu kama hivyo. Kwa sababu wauzaji maji wapo. Tunanunua kila siku maji hapa. Ukaamua kulazimisha naenda naenda.
Sasa kila siku tunafanya tunatoa hela tunanunua maji, nikaona tu leo niende tu nikachote, lakini nimeshindwa.
Ah, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo unajisikia kidogo nafuu au bado ndio hivyo hivyo?
Siko sawa, labda baadaye naweza nikawa vizuri.
Ah, kwa hiyo umeshindwa kabisa sasa.
Labda baadaye.
Basi poa, mimi ngoja nikuache hapa. Niende kwa hali kwanza mara moja hapo na mishemishe naye.
Haya, poa.
Poa, baadaye basi.
We Maso. Haya. Kulikoni?
Kawaida dada.
Mbona umeloana? Unajua Maso wewe, nilishakwambia makundi yanakuharibu. Umeshaanza kuvuta bangi? Maso, usitaki kuniambia hizo bangi zako ndo zinakutuma, yani uoge maji huko uje umeloana hapa kwangu. Nilishakwambia Maso, makundi sio mazuri. Hizo bangi hizo bangi kakaangu. Hasa unakujaje umeloana na kati ya kujanyesha mvua?
Dada, kuna msichana fulani hivi. Yaani mwanamke.
Sasa huyo mwanamke ndio alokuingiza kwenye kisima au kukumwagia maji?
Dada, kuna mwanamke mmoja hivi ambaye ninampenda sana kwenye moyo wangu. Anaitwa Shakila. Na mwanamke huyo ana ujauzito wangu mimi, alafu kaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Ndio nimeenda kule nikazungumze naye, ndio akanitokea yote haya.
Mdogo wangu. Shakila, si tumecheza ndoa yake sisi hapa. Eh? Aweje na ujauzito wako mdogo wangu jamani, kama sio kuchanganyikiwa ndio maana nakwambia mdogo wangu bangi. Kwa sababu haiwezekani mtu mwana akili yake timamu, mtu tumecheza harusi yake juzi hapa. Leo usema ni ujauzito wako, hivi inaingia akilini kweli?
Dada, kuwa mwelewa basi japo hata kidogo. Tatizo sio Shakila. Tatizo ni ule ujauzito. Leo nimeenda nikamueleze ukweli, anielewi. Ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi roho yangu dada. Ndio akanimwagia haya maji unayoyaona.
Hmm? Hivi hili unaloliongea lina ukweli ndani yake?
Ndio.
Una uhakika kweli ana ujauzito wako?
Dada, mimi kuna kitu ambacho naweza nikakuficha wewe au nikakuongopea.
Ah. Okay. Sawa. Kwa hiyo ndo kakumwagia maji wewe.
Ndio kanimwagia haya maji unayoyaona.
Haina shida. Wewe ingia ndani kabadilishe nguo, niachie mimi nitayamaliza. Sawa?
Sawa. Nipo ndani.
Hivi unafeli wapi ndugu yangu?
Nafeli nini?
Unafeli pakubwa, sio kidogo. Kwa sababu hapo ulipo wewe miaka ulionayo sio kidogo. Ila huna mke wala huna mtoto. Sasa tuko katika kundi gani?
Hivi we macho, wakuoa atakuwa mimi.
Mimi bado nakwambiaje, mimi bado nipo sana.
Hivi kaka Kwindala, hivi unavyoona kweli umri wako na wetu sisi tunalingana kweli?
Oe, hebu acheni kunisema sema mwanangu wewe.
Ah, mwanangu Kwindala unazingua wewe. Mwanangu wewe mtu mzima ovyo, utaoa lini na midevu yako yote hiyo?
Wewe dogo Saula wewe.
Mamvi hayo.
Wewe Saula. Oya, nyinyi mbona kama mnanichangia kwani vipi? Mbona siwaelewi?
Hamna kaka, unajua vitu vingine unajua hivi vinahitaji kwamba
Ah, unaboa mwanangu, unafeli sana.
ni jambo la
Oa.
Ndugu zangu vipi hapo?
Ah, safi ni aje mwanangu?
Ah, fresh man, vipi?
Safi bwana, kwema kabisa.
Kwema.
Samanini. Mimi nilikuwa namuulizia kijana fulani anaitwa Makobola.
Sio Masokola huyo?
Masokola.
Bwana
Sijui nimemkuta hapa.
Anamuita Makobola.
Utamsahau, unajua tena maisha. Unajua changamoto za maisha zikiwa ngumu ninavyokuwa.
Vipi, kuna shida?
Sasa sijajua kama nimemkuta hapa ama sikumkuta.
Masokola hapana. Leo hajaja kijiweni.
Naweza kupata mawasiliano naye labda ni?
We Saula. We namba ya nani ya Masokola si unayo wewe? Mpe.
Ya hapa ya 07 07 18 18 71 71 hapa 80 80 53 mwisho.
Basi sawa ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Maana kuna dili fulani nataka nimpatie hapa. Basi nitamtafuta alafu nitaongea naye kila kitu.
Haina noma.
Sawa jamani. Basi mimi ngoja niwaache bwana. Haya, baadaye kidogo.
Oya. Alafu unajua kakumbusha kitu. Unajua Masokola hapa kijiweni ana wiki nzima hajaja hapa.
Nikwambie kitu.
Ah, mwanangu muongea
Kweli kweli kabisa.
Hivi kuna tatizo gani hivi kwake?
Tena mimi nataka kuzungumza hivyo hivyo. Ana kama siku ya tatu au ya nne.
Inakaribia wiki.
Yaani hapa kumepoa kweli.
Ni kweli.
Nilikuwa tumechangamka hapa, mara kaongea hichi, mara kafanya jambo hili, mara akaja akaona mara katutania kidogo, lakini sasa hivi baada yeye kupotea, kumepoa kabisa kijiweni.
Ni kweli kabisa.
Yaani kupo sio hivi yani. Au mnasemaje ndio wewe mnasemaje?
Wangu.
Hamnasema nini wana? Ngoja mimi nimpigie simu.
Habari za kupiga simu achana nazo. Sawa bana. Huyu Masokola anakaa pale tu, sawa bana. Umesikia bana?
Ndio.
Mimi nitaenda kwao. Mimi nitampatia Masokola na nitajua ana shida gani. Alafu nitakupa mrejesho.
Hayo ndio maneno haya.
Sema Yesu kama itakuwa na matatizo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa hayo maneno. Wewe fanya hivyo.
Lazima nifanye hivyo.
Ni sawa. Ili tujue.
Ila kitu kingine ndugu yangu, swala kuoa. Hilo halipingiki, liko pale pale kama kifo.
Toka wewe kaka.
Uoe.
Umekuwa mtu mzima ovyo baba.
Oya, nyinyi mtasema sana.
Oa.
Oh, hey. Shakila. Haya, vipi mdogo wangu?
Poa.
Haya za siku.
Nzuri.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Yaani nimetoka huko mguu wote ulikuwa ni wa kwako. Lakini kwa njia nzima najiuliza, pale naingiaje na wewe ni mkawa mtu. Lakini Mungu akasema mja wangu usipate shida. Huyo mtu unamhitaji nitakuletea.
Sasa hizi.
Salama.
Salama.
Wema.
Kwema.
Wema.
Naona mpo hapo.
Ndio tupo hapa.
Tupo.
Ah, sawa. Ah, naenda hivi mara moja.
Sawa.
Haya.
Tamani kwa kikao.
Mimi kuna jambo nataka nikuulize. Kwa sababu mdogo wangu kaniambia, lakini nimeona kama bangi zake tu. Ukweli mzima najua unao wewe. Amekuja huko na madake, oh, mimi sijui Shakila ana ujauzito wangu, oh, lakini kaolewa, lakini dada kaolewa ana damu yangu. Naomba uniambie ukweli. Shakila, eti wewe una ujauzito wa Maso?
Wala hajadanganya na wala hajakuongopea. Ni kweli na ujauzito wake.
Asante Mungu. Nimefurahi kusikia hivyo Shakila, kwa sababu sisi wenyewe tuko wachache kuna familia yetu.
Kwa chache.
Sasa Shakila, wewe umefahamu una ujauzito wa Maso. Kwa nini umekubali kuolewa na mwanaume mwingine?
Wifi, sijui hata nisemaje, ila nao ni wazazi wamechangia katika hili. Maana wameniambia nisipokubali kuolewa ndio ujauzito. Sasa mimi sikuwa na jinsi, nikaona bora tu niolewe ili nimnusuru tu huyu mtoto. Hebu fikiria wifi yangu, jaribu kuvaa kiatu changu. Ungekuwa wewe yani, ungefanyaje?
Ungewaambia tu kwamba jamani, mimi niko tayari hata kwenda kwa Maso, lakini siko tayari kutoa ujauzito na siko tayari kufunga ndoa na mwanaume.
Sasa wifi, nadhani mimi ningefanyaje? Wazazi washakula mahali. Wazazi wako hivi.
Shakila, yani kama uliona ni magumu sana wifi yangu, ungekuja hata kwangu mkinishirikisha mimi, ningejua nifanye nini, nipite wapi, nipite wapi ili hili swala nilisolve. Lakini umeamua kuchukua maamuzi ya kuolewa na mwanaume mwingine ikiwa tumboni kuna damu yetu eh? Kiukweli wa dhati ya Mwenyezi Mungu unampenda Maso.
Wifi bwana, maswali yako. Tuachane na hayo. Swali lako nitakujibu siku nyingine, acha tu niende. Tupo pamoja.
Haya, asante, nashukuru kusikia hivyo.
Basi. Haya, ngoja mimi niwahi mara moja.
Haya, asante sana.
Wenyewe. Hodi. Maso.
Oye. Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, safi vipi?
Safi.
Mbona panga misha afu dakika za mwisho utokei?
Ah, ndugu yangu, kweli sijatokea. Unajua kuna jambo mimi linaniumiza sana kichwa changu.
Kuna tatizo?
Ah, ndugu yangu Shakila.
Shakila.
Shakila ni mwanamke ambaye nampenda sana. Alafu pia Shakila huyo huyo ana ujauzito wangu. Alafu kaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Nauma sana ndugu yangu.
Shakila ana ujauzito wako wewe.
Ndio.
Halafu ukaolewa na mwanaume mwingine. Sasa wewe umeamua nini?
Hapo ndo sijajua. Kusema kweli amenipa pigo kubwa sana kwenye moyo wangu. Yaani hapa nilipo sijisikii kufanya chochote.
Kwanza nikupe pole.
Mpaka dakika hii sielewi nifanye nini. Yaani sijui nifanye nini. Najihisi kama sina msaada.
Hapo ndipo unapofeli rafiki yangu. Unafeli pakubwa sana. Katika dunia hii hakuna kitu cha thamani kama mtoto. Kadai cha kwako. Damu nzito kuliko maji ndugu yangu. Unafeli wapi unakaa eti vipi babu?
Sawa.
Mimi nilikuwa nakuchukulia bonge la mjanja. Eh? Wewe mwanaume, wewe dakika za mwisho unakuja kumwachia mwanamke anaenda kwa mwanaume mwingine.
Sawa, lakini nafikiria nitaanzaje? Yule ni mke wa mtu sasa hivi.
Sikiza nikwambie, sawa? Katika maisha usimwogope mtu. Alafu kidai chako usimwogope mtu. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa usiogope ni kudai damu yako tu. Sisi tunatafuta watoto hatuwapati, wewe unakuja kuchezea bahati kama hizo. Mimi nakuchukulia muuni afu nikuchukulia mtu mjanja kweli yani. Sema kumbe unafeli.
Sikiliza ndugu yangu.
Ah.
Hebu vuta picha. Ili jambo laiti kama ingelikuwa ni wewe hapo, limekukuta wewe. Hivi wewe ungefanyaje?
Wewe unachukuliaje mimi? Mimi hapa. We. Hey, pange chimbika hapa mimi nakwambia. Kadai cha kwako, dai damu yako. Yaani ukishindwa hata mimi naingia pale.
Sasa ndugu yangu, mimi nitajitahidi.
So utajitahidi, utakiwa kapambane. Pambane mwanangu. We vipi?
Kwa hiyo unamaanisha kuwa mimi
So namaanisha, mimi namaanisha kadai cha kwako. Mnyonge mnyongeni haki yake apewe. Ona kaiti Shakila bwana. Shakila? Da.
sawa.
Mwanangu.
Mimi nimekuelewa.
Sikia sasa ngombe kitu kimoja.
Elewa.
Nisikiza mwanangu ngombe kitu kimoja, sawa? So umenielewa. Mimi nataka ufanye vitendo. Yaani ukishindwa hata mimi nakusaidia. Umenielewa? Yaani ukishindwa hata mimi nakusaidia.
Basi poa. Mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Mimi nataka ujitahidi.
Bila shida.
Jitahidi vilivyo.
Kitu kingine usifeli basi leo. Ule mchongo fuatilia.
Ule. Da, leo nitajitahidi ndugu yangu.
Jitahidi mwanangu, tunafeli.
Nitajitahidi leo.
Basi wewe fresh mwanangu.
Poa mwanangu.
Ila usifeli. Wewe wa kiume.
Sijali, mimi nitajitahidi. Ile ni damu yangu.
Sisi tutafuta watoto hatuwapati, wewe unakuja kupata mtoto unamwachia kizembe.
Usiwaze ndugu.
Oya fresh.
Poa, karibu mwanangu.
Usifeli mwanangu.
Haina shida.
Yaani ukifeli niambie, mimi naingiza jeshi pale.
Sijali. Ba, karibu ba.
Hamna noma.
Nitakupitia mwanangu.
Poa.
Oya mkubwa.
Niambie bwana kaka.
Safi niambie bro.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Naona kumekucha tena.
Na mwenzie dole.
Mzee wa mishemishe.
Samahani ndugu yangu bwana Kasi.
Ndio.
Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu manne matano sita saba nane tisa 10?
Hiyo haina shida bro, unaweza kuuliza tu.
Eti kwa mfano mimi hapa nataka kuoa afu wewe mshenga. Ndo nakwambia eti unapata habari kwamba mimi mwanamke ninataka kumuoa ana ujauzito afu ujauzito sio wa kwangu. Itakujia akilini kweli?